Pirates na The Dashboard walitwaa mataji makuu ya Touch Rugby katika mashindano yaliyoandaliwa katika ufuo wa bahari wa Diani. Top Deck ilimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano hayo.
Kwa mara ya kwanza wasichana walijumuishwa katika mashindano ya raga maarufu kama Touch Rugby yaliyofanyika wikendi hii huko Pwani. Timu sita zilishiriki katika awamu ya maondoano huku timu nne zikifuzu katika mkondo wa mchujo. Katika kitengo cha shule, Inooro ilitamba katika awamu ya maondoano huku ikitoa ushindi wa michuano yake yote. Mafikizolo na Shosholoza walishinda michuano miwili kila mmoja huku Daraja ikimaliza miongoni mwa timu nne baada ya kushinda mchuano mmoja pekee. Waandalizi wanatumai wasichana watajitosa zaidi katika mashindano haya huku wakipania kupanua mchezo huu hadi sehemu zingine.
Hii ni dhihirisho kwamba Diani Beach iko tayari kushughulikia masuala yake ya utalii kama ilivyokuwa zamani. Tuna uwezo wa kusimamia masuala kama ya half marathon, tuna uwezo wa kusimamia masuala ya cricket katika beach hii yetu tuliyo nayo ambayo ni beach safi sana na nafasi kubwa.
Katika upande wa wanaume, The Bolero Pumas iliendeleza msururu wa matokeo bora huku wakitoa uongozi wa kundi la cha. Walifuatwa kwa karibu na chuo kikuu cha Kenyatta University Mombasa waliokuwa nyuma kwa jumla alama tatu pekee katika kundi la A. Wakimbizi walishamiri katika kundi lao huku Sandpipers na South Coast Pirates wakiwa nguvu sawa katika kundi la B. Mashindano haya yaliandaliwa katika ufuo wa bahari wa Diani.